Kipenzi cha moyo wako utakwenda kumtambulisha kwa majina yako mwenyewe unayofahamu wewe mwenyewe, na ili wageni waliko na wazazi wamfahamu huyu anayeteka hisia zako. Wageni walikwa, karibuni tumsikilize Rehema namna hiyo. Rehema, karibu.
Ni kipenzi changu, sweetheart. Kwa jina lingine napenda kumuita baby.
Baada ya kumtambulisha baby, najua umemwandalia zawadi. We.
Allow me touch you, baby, oh.
Wewe.
Allow me kiss you, shawty, oh.
Asante. Hey, asante. Hey. Wow, anaenda kukabidhiwa namna hiyo, sijui ni nini namna hiyo. Karibu Rehema namna hiyo. Zawadi namba 1. Wageni waliko mnakuwa mashuhuda namna hiyo, kipenzi cha moyo wake namna hiyo. Wow. Aha. Asante studio.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru mume wangu mtarajiwa, kipenzi cha moyo wangu. He is my heart. Kuna kitu kimoja nilisahau kukisema katika vitu vile vitatu ambavyo vilivutia mimi niweze kumkubalia hama. Hichi nilikisahau. Nakumbuka kwa mara ya pili nilipokutana na mume wangu mtarajiwa Richard Zakaria Ringa, kuna neno moja aliniambia. Kusema kweli, mimi nilikuwa sio mpenzi wa kanisani. Yaani nikienda Jumapili hii naweza nitakaa hata Jumapili tatu za mbele zitazopita. Lakini mume wangu aliniambia neno moja ambalo lilonishawishi mpaka leo nije kuishika na hii Biblia hapa mbele yenu. Ningeomba kumkumbusha. Nyuma mume wangu aliniambia napenda sana kusali. Napenda kwanza mwanamke ambaye anayekwenda kanisani, maana ukiwa unakwenda kanisani utakuwa na hofu ya Mungu. Kitu cha kwanza.
Jamani, wao, hofu ya Mungu. Ehe, malizia Rehema kwenye hiyo Bible.
Kusema ukweli, mume wangu ndiye aliyenishawishi mpaka sasa ninapenda kanisa na nimemsikiliza. Ndio maana nikaamua kuleta zawadi hii, ni kama ukumbusho wa maneno yake aliyoniambia kuwa bado nayafanyia kazi na nayatekeleza.
Wow, piga makofi kwa ajili yake namna hiyo. Haya, mkabidhi namna hiyo jamani, hofu ya Mungu, mkabidhi namna hiyo. Wow, karibu mkabidhi namna hiyo.
Ningependa kumwambia kuwa hasisahau hata yeye pia. Tuendelee kwenda kanisani, tuendelee kusali. Nadhani mnakumbuka tumepitia mengi, ila tukimkaribisha Mungu katika maombi yetu au maneno yetu, na imani tutashinda.
Wow, Richard anapokea Bible namna hiyo, namna hiyo. Wow.
Okay.
Zawadi ya kwanza namna hiyo, kwa upendo kabisa na mkabidhi namna hiyo kipenzi cha moyo wake. Wow, simama, namwambia simama. Studio, where are you? Wow. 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 Hey, ya kwanza hiyo. Hey, haya namba 2 sasa, karibu zawadi namba 2 studio. Asante.